Karibu mpenzi mtazamaji wa Doro TV, na kusii pindi unapotazama video hii usisahau kulike, kukomenti na kusubscribe kwa habari zaidi. Na hii leo nakuletea historia fupi ya Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli ili uweze kujua ni wapi alikotoka na ni wapi anakokwenda. Na ungana nami katika hii video fupi niliyoweza kuandalia siku ya leo. Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 na ni rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi hali maarufu kama CCM. Amezaliwa katika familia ya malezi ya kidini na dini yake ni Roman Catholic. Kwa wale ambao waishawahi kufika Chato pale kwake, ameamua kusogeza huduma katika jamii inayomzunguka kwa kuwajengea kanisa la Mtakatifu Josefu ambalo aliweza kuliita Mtakatifu Josefu kutokana na jina la baba yake ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Josefu. Elimu yake ni mwanakemia, digrii shahada ya uzamivu. Alikuwa mbunge wa Biharamulo Mashariki kupitia tiketi ya chama cha CCM akihudumu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo 2010. Rais wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kumteua na kuwa waziri wa ujenzi wa Tanzania. Mnamo tarehe 12 Julai alichaguliwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi alimaarufu kama CCM. Naye kupitia tiketi aliyopewa aliweza kumteua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wake. Tarehe 29 Oktoba 2015 Tume ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 pamoja na makamu wake wa urais Mama Samia Hassan Suluhu. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 10 Desemba 2015 alitangaza baraza lake la mawaziri likiwa na watu 34 na likiwa na watu wachache zaidi ya baraza lililopita katika awamu ya nne. Ni matumaini yangu mpaka hapo utakuwa umeweza kumtambua JPM Joseph John Pombe Magufuli kwa kina. Kwa mengi zaidi usisahau kulike na kusubscribe chaneli yangu ili uweze kupata habari na matukio kem kem popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Asante kwa kuichagua Doro TV na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda.